Your lives matter. Now, Kenyans have been urged to exercise greater caution on the roads while adhering to traffic rules during the December festive season. According to road safety authorities in Embu, 12 drivers have so far been arrested for driving under the influence. They also highlighted the preventive measures put in place to enhance safety and reduce accidents during the festive season. They further urged Kenyans to avoid overlapping and overspeeding, with the festive season often characterized by high-speed driving as drivers rush to maximize their profits. According to NTSA, over 4,000 have died on Kenyan roads this year alone, with the number steadily rising during the festive season.
Wanatumia bidhaa vya kulevya, tumepata madereva walevi, tumepata magari ambayo hazina stakabadhi ambazo zinafaa, tumepata gari ambazo zinapitia ruti ambazo hazifai kupitia, tumepata magari ambazo speed governor zao zina hitilafu. Speed governor kwa kawaida zinafaa kuwa na maneno matatu: inafaa kulimit, inafaa kutransmit, inafaa kustore. Pia tunaangalia speed. Hatuwezi sasa kusema speed hiyo tumeiweka wapi, lakini kwa ukweli pia tunafanya speed compliance. Kwa sasa tumeshika madereva takriban 12 na bado tunaendelea na hii kazi.
Ukiingia kwa gari wakati unaelekea nyumbani, ingia kwa gari ile ambaye haina excess, yabebe excess, uhakikishe usalama wako ukienda nyumbani. Kwa hivyo wakati unafika hapa, tukiangalia tukipata makosa tunachukua hatua hapo kwa hapo. Drivers wale wako kwa barabara wa make sure ile gari wanaendesha iko sawa sawa, na wanaposimamishwa na waaskari wakiangalia usalama wasitoroke, wasimame. Sisi wenyewe tuko hapa ndio tusaidie members of public, tuhakikishe wamefika mahali wanaenda salama.